Jamii kutofumbia macho vitendo vyote vya ukatili na kutoa taarifa pale wanapoona mtu anafanyiwa ukatili. Usione mke anapigwa na mume wake ukasema haya masuala ya ndoa, mimi hatuingilii masuala ya ndoa, hatuingilii ndoa za watu, lakini mtu anaendelea kuumia. Toa taarifa kwa sababu utasaidia huyu mwanamke asiendelee kufanyiwa ukatili wa kijinsia. Lakini mbili, kuachana na mila desturi zilizopitwa na wakati na zinazokandamiza ustawi wa kijamii, hasa ustawi wa wanawake. Tatu, kuwapa nafasi wanawake kuonyesha uwezo wao ikiwemo kwenye uongozi na ngazi za maamuzi. Mwisho kabisa, wito kwa wanawake wenyewe. Wanawake tuendelee kujiamini na kuamini kuwa tunaweza kuwa yeyote tunayetaka kuwa. Tusiruhusu jamii itafsiri uwezo wetu bali tuzikimbize ndoto kadri tuwezavyo kuzifikia. Pia wanawake watumie fursa zilizopo kujiendeleza na kuhakikisha kuwa wanapata elimu ya kutosha na kuhusiana na masuala yanayowahusu. Na mwisho, wanawake wasiendelee kushikilia na kusimamia mfumo unaokandamiza wanawake, bali wawe chachu na mstari wa mbele kupinga vitendo vyote vya unyanyasaji vinavyobagua na kuvunja haki zao za msingi. Na pia wito wa mwisho kwa wanaume, wanaume pia tuendelee kuunga juhudi mkono za wanawake katika maendeleo, kwa sababu lazima tuende bega kwa bega, wanawake na wanaume, ndio maendeleo endelevu tutaweza kuyapata. Asante sana. Haki za wanawake ni haki za binadamu. Nashukuru kwa kunisikiliza.